Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni miongoni mwa viongozi walionyimwa fursa ya kuzungumza kanisa katika ibada leo kwenye kanisa la ACK St Stephens lililoko hapa jijini Nairobi. Viongozi hao vilevile walinyimwa kutangaza kiwango cha sadaka walizotoa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit. Na kama mwanahabari wetu David Muthoka anavyoripoti ni kwamba Sapit amesema hakuna kiongozi yeyote atapewa kipaza sauti katika kanisa lolote la ACK humu nchini kwenda mbele.
Ibada za Jumapili humu nchini zimekuwa zikitumika na wanasiasa mbalimbali kama jukwaa la kupiga siasa. Kama ilivyo ada, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja waliongoza wanasiasa wenzao kuhudhuria ibada ya leo katika kanisa la ACK St. Stephens hapa jijini Nairobi, wakitarajia kupigia debe mirengo yao watakapopatiwa fursa mwishoni mwa ibada. Ibada ikaanza vyema huku askofu mpya wa jimbo la Nairobi Jonathan Kabiru akitawazwa mbele ya maelfu ya waumini. Ibada hiyo ilipokaribia kukamilika, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana humu nchini Jackson Ole Sapit akanyanyuka na kutoa amri ambayo haikutarajiwa na wengi.
There will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches.
Sapit akisema kuwa mwanasiasa yeyote aliyehudhuria ibada hiyo atasimama na kutambuliwa peke yake. Ujio wa upinzani katika kanisa hili unajiri siku mbili tu baada ya Rais William Ruto kukita kambi katika eneo bunge hili ambapo alizindua miradi mbalimbali na kutoa ahadi kochokocho. Mmoja baada ya mwingine, wanasiasa hao waliondoka kimya kimya wakati ibada ilipokamilika, pasi hata kufanya mahojiano na wanahabari. Licha ya haya, Sapit amesisitiza kuwa siasa na matangazo ya hadharani ya michango na sadaka za wanasiasa zimepigwa marufuku katika makanisa yote ya ACK ya humu nchini.
Kenya haijawahi kujua namna ya kusitisha kampeni za siasa. Baada ya uchaguzi moja tunaanza immediately kampeni za siasa, na tumeona hivi karibuni ya kwamba mirengo ambazo zinaendelea kujiunda zimekuwa na cheche nyingi na mengi wakati mwingi ni ya kugawanya, ni ya sio kuleta uwiano hasa, ni ya kulenga kila mrengo ilete maneno yake na cheche zake.
David Muthoka, NTV, Nairobi.